Yo, mambo vipi? Karibu sana kwenye VOT ENT. Hapa ni Single Breakdown, au sio? Kama kawa sisi tunakutana hapo tunacheki magoma yote ambayo yametoka, au sio? Alafu tunayaangalia pia kwa jicho fulani hivi la tatu. Umeelewa vizuri? Mimi naitwa Allen Sniper behind the MSC, lakini nyuma ya kamera anaitwa Comic Cliff, anasababisha mimi nionekane kama hivi ambavyo unaniona. Of course tunarudi pale pale kwamba mwezi wa saba ni mwezi ambao umechangamka. Mwezi wa saba 2023 watu wanadhihirisha ni kwa namna gani muziki una power, kwa sababu sasa hivi Talk of the Town imekuwa ni issue kubwa sana kuhusiana na muziki wa Bongo Flava, ngoma zikizidi kutoka au vipi bwana, watu wakizidi kuachia ngoma zao nyingi sana ambazo zimetoka. Lakini pia nimepata request au sio bwana ya kuifanyia breakdown ama kuivunja vunja single ya Nay wa Mitego, au sio, ambayo imetoka. So nimelichukua hilo nalifanyia kazi ndugu zangu, nitakuja nayo hapa muda si mrefu, au sio? Lakini kwa sasa kuna kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na ngoma ya Mbosso Khan. Ngoma inaitwa Mungu Atusamee, ni ngoma ambayo imetoka siku ya jana, au sio? Dakota, hii ni ngoma pamoja X Mbosso, ngoma inaitwa Mungu Atusamee. Umeelewa? Issue kubwa ni kwenye video, idea ya video ambavyo imefanyika, lakini pia hata maneno yaliyozungumzwa mle ndani. Kila kitu unapokifanya lazima utapokea positive na negative comment. So kwa upande mwingine watu wameipokea sivyo, na influence kubwa ya mashabiki kutoa comment ambazo ni negative ni kutokana na kile ambacho tunafahamu Nigeria, au sio, kilichomkuta msanii Davido baada ya kumtambulisha msanii wake mpya, na kuna video ambayo aliitii. Sasa ile video ilionekana kwamba jamaa kavalia vazi la kanzu, yuko juu ya msikiti, lakini pale chini kunao dancers ambao wana dance kama wanaswali na vitu kama hivyo, umenielewa vizuri. Sasa kitu ambacho kimeenda viral sana kwa Afrika ni story kubwa huku baadhi ya majimbo fulani ya Kiislamu kutokea pale Nigeria yakionyesha kukerwa na kile ambacho kimefanywa na Davido. So ni story kubwa sana ambayo inazidi kuchukua vichwa vingi vya habari, kwa sababu tuliona siku ya jana tulikuwekea story hapa, Mosha Brasta alikwambia kwamba hata followers pia ame lose baadhi ya followers kupitia ukurasa wake wa Instagram kutokana na kile ambacho kimefanyika. Sasa ngoja tuone comment kidogo kwenye hii ngoma ya Mbosso na Dakota ambayo imetoka siku ya jana. Ngoma inaitwa Mungu Atusamee, na ukiangalia hii ngoma bwana ina miondoko fulani hivi ya Kisingeli, na kuna hizo sehemu ambazo watu ama dancers wamevalia vazi aina ya kanzu wakiwa wanacheza, kitu ambacho watu wengi ama mashabiki wengi pia wameonesha kukihusianisha hichi ambacho kimefanywa kwenye hii video ya Mbosso na kile ambacho alikifanya Davido huko Nigeria, au sio? Ngoja tucheki comment za mashabiki hapa ambavyo wanasema, au vipi bwana? Huyu anasema kama anaona BASATA wanavyoifungia hii nyimbo, tujuane tafadhali ambao hatumtanii Mungu, drop likes. Umeelewa vizuri? Na hapo ukiangalia hii likes imepata likes 19 au vipi bwana? So wengi wameonesha kwamba kama hawajapendezwa. Huyu anasema kumbe umeliona hilo. Huyu mwingine anasema kweli kwamba kile kitu ambacho kimefanyika ni kama hakijawapendeza. Huyu anasema Kenya we approve this from the bottom of our heart. Mungu atusamee. Akaweka emoji za kama anaomba hivyo, anasema nyimbo ya kiuni mnamuweka Mungu kweli. So ye pia ameona hivyo kwamba ngoma ya kiuni lakini wamemhusisha Mungu. Umeelewa vizuri. Huyu anasema wangapi wameshtuka kwamba Mbosso ameweza imba mtindo huu. Nimekuambia pia ngoma ni ya Singeli au vipi? So huyu ana appreciate kitu ambacho kimefanywa na Mbosso kwa sababu ameswitch, umeelewa, amedondoka pia kwenye miondoko hii ya Kisingeli, au sio? Sasa hiyo ni kupitia ukurasa wake wa YouTube, lakini Wasafi pia waliweka hii ngoma wakiwa wanaitizi kupitia ukurasa wao wa Instagram. Huko kumekuwa kuna comment nyingi sana. Watu wengi wakionyeshwa hawajapendezwa na hii idea ya video jinsi ilivyofanyika, hasa kuhusishwa kwa vazi ambalo lina heshima sana katika dini ya Kiislamu ambalo ni kanzu, au sio? Huyu anasema oya, huu ni ujinga, mufti mkuu wa Tanzania aseme chochote, huu ujinga sio Uislamu, huu ujinga na sio Uislamu.
Au Ukristo. Dini zote ziheshimiwe. Kama msanii, tafuta ubunifu mwingine ili kitu chako kiwe kizuri. Kuna neno ambalo amelitumia hapo sio zuri sana kulitaja, au sio? Huyu pia anaonyeshwa amekelwa na kile ambacho amekifanya Mbosso. Huyu anasema kanzu sio vazi la Kiislamu, ni vazi la Waarabu, ila ni la heshima, maana halina stika wala mapicha picha. Hakuna katika dini ilisema kanzu ni vazi la Kiislamu. Yeye amezungumza hivyo kwa upande wake, lakini hapa chini imepata comment nyingi sana kutokana na hii comment ambayo jamaa ameweka. Anasema dini gani nyingine wanavaa kanzu au unaongea tu? Huo ni mtazamo wako tena wa hovyo. Unaelewa vizuri. So hivyo yeye pia ameonyeshwa kukerwa na namna ambavyo vazi la kanzu limetumika humu. Huyu anasema mwenzenu Davido watu wanamjia juu kwa idea za kijinga kama hizo za kuvaa nguo za ibada kwenye, ametumia neno baya sana, sio zuri kulitamka huo, ila nyie mmeona mje nayo tena, umeelewa? So yeye amezungumza kwamba mwenzenu Davido watu wanamjia juu Afrika kiujumla, lakini pia wa Nigeria, hasa jamii ya Kiislamu wamechefuka sana na kile ambacho Davido amekifanya, lakini nyie bado mnalitumia vazi hili hasa kwenye hizo nyimbo zenu ambazo hazina maadili. Huyu anasema respect dini, mavazi ni muhimu sana sana. Hii ni sasa kabisa kabisa, sio sawa. Dini iwe ya Wakristo au Muslim, tuchukue sehemu ya ibada au vitendo au mavazi wanayotumia kuvaa kipindi kwenda kwenye sehemu tukufu na tukavitumia kwenye manufaa yetu, such as kuuza au kutrendi kwenye muziki. Jamani, this is not right. Mungu ni mmoja, tunahitaji tusivuke mipaka. Tunamkosea Muumba asije akakasirika tukaadhirika, atubu bado mapema. Kama vile ambavyo Davido watu walimtaka aombe msamaha. Kuna hii comment pia anasema Mbosso pia anatakiwa kutubu ama kuomba msamaha kwa hichi ambacho kimefanyika. By the way, video amedirect director Hanscana. Umeelewa, ni director mkubwa sana Bongo, amefanya video nyingi sana kubwa ambazo zimeenda mileage, unanielewa vizuri. So hivyo huyu mwingine anasema Mbosso huwezi vaa vazi la kanzu zeni uimbe muziki, huko ni kuidhalilisha dini, na ukizingatia wewe ni Muislamu, ulichofanya hapo ni kuikosea heshima dini na ilo vazi. Mwe mnaangalia ubunifu mwingine, vitu vinavyohusiana na dini huwezi leta kwenye muziki. NB, ukumbusho ufaa kwa walioamini. Amemwekea pia pamoja kati ya kifungu akiwa ameweka kama hiyo note kwamba ukumbusho ufaa kwa walioamini, kama anamkumbusha brother wake Mbosso kwa kile ambacho amekifanya. So hivyo kuna comment nyingi sana. Huyo anasema he, jamani, mbona kama mmepanic au mlitaka Davido akaliwe kimya? Anyway, tuwape elimu kidogo, maana kama vile mpo hampo. Ni hivi, Uislamu una nguzo, na kama unataka kujua zaidi kasome Google, na hizi nguzo ni tano, na kati ya hizi nguzo tano kuna swala ama ibada, ambayo kwenye nyimbo ya Davido alimaanisha kwamba watu wameacha swala na kucheza muziki, tena wamekatisha katikati, na pia yule aliyokaa kwenye speaker akimaanisha yule aliyokaa juu pale ambaye hapa ameandika kwenye mabano don't know him, ni msanii wa Davido by the way, akasema alitumia kumaanisha imani mnaita watu kwenye muziki, na ndio maana akatakiwa aifute na aombe msamaha. Sasa yeye hapa anatolea maelezo ya ile ngoma ya Davido, au sio? Anamwambia pia Mbosso kwa nini kama anakirudia kile ambacho kimefanywa na Davido, umenielewa vizuri, lakini pia aliomba radhi. Huyu akaja kwenye hii comment akasema, na kingine, kama mlikuwa mjui Waislamu, ukiachana na mavazi, tabia na kila kitu, hizi nguo za dini zinaheshimiwa zaidi ya kila kitu, maana ndani ya hizi nguzo tano kunazalika vitu vingine, ndani ya hizi nguzo tano ndo kama vile vitu vingine vinazaliwa. Kwa hiyo basi msiojua ni kwamba endapo kati ya hizi nguzo tano ukachezea moja na kutaka kupindisha na kuweka maneno yako ndani yake, Waislamu hawakuachi. Uwe Muislamu wenzao Au kutoka dini nyingine. Kwa hiyo mkiongelea video ya Mbosso kwa sababu ya hizi kanzu, kaeni mjue Mbosso kaongelea kutumia mavazi, ila Davido yeye alitumia nguzo za Uislamu. So ni sehemu fulani ambayo ni sensitive sana, watu wakiwa wanajadili kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukiangalia hizi comment nyingi zimekuwa comment negative sana kutokana tu na vazi ambalo limetumika umndani. Ni video fulani ambayo inasimulia ama inasema kwamba Mungu atusamee kutokana na watu tunalewa, unajua tunafanya anasa hizi za kidunia. Wamezizungumzia anasa tofauti tofauti, mojawapo ikiwemo ni ulevi au vipi? Lakini pia fahamu ngoma ni ya Singeli, so unaweza ukafahamu miondoko ya Singeli vile ambavyo inakuwa. Sasa moja kati ya vazi ambalo limetumika humu ndani ni kanzu, kitu ambacho watu wengi hawajakipokea vizuri, umenielewa, hasa katika jumuiya ama imani ya Kiislamu. So kwa namna moja ama nyingine madirector pia wanatakiwa walizingatie hili, umenielewa vizuri, pale ambapo wanatengeneza idea, kwa sababu kitu chochote unachokifanya lazima ujue ni audience gani ambayo unazungumza nayo ama ni watu gani ambao unaenda kuzungumza nao. So kupitia muziki ama kupitia hizi video kuna vitu ambavyo tunavipeleka katika jamii zetu, umeelewa? Moja kati ya kitu ambacho unatakiwa ukijue ni ile jamii ambayo unaipelekea hicho kitu kwenye vitu kama umri, dini, umeelewa? Kwa sababu tunatofautiana. Unaweza ukapeleka kitu kwa mlengo lakini kikatafsiriwa vibaya. So kama hujui jamii ambayo unaipelekea hiki kitu, mwisho wa siku kinaweza kikakuletea matatizo kwenye keli yako ama kwa namna moja ama nyingine, au sio bana? So hii pia director Hanscana anatakiwa pia ichukue kama upande fulani tu hivi positive, umeelewa? Next time aje na vitu vingine ambavyo vikitoka vinakuwa tu pale, au sio? So watu wamecrush sana kuhusiana na hii idea yake ambayo ameitengeneza. Kikubwa zaidi ni kuhusiana na vazi la kanzu jinsi ambavyo limetumika. Kuna baadhi pia ya wadada wamevaa aina hiyo ya mavazi wakiwa wananengua. So kwa namna moja ama nyingine ni kama umekosea jamii ya watu fulani, au sio bana? So hii hapa ni VOT ENT kwenye Single Breakdown. Leo tulikuwa na Mungu Atusamee ya kwake Dakota na Mbosso Khan, Mushedede, au sio? Mimi naitwa Allen Sniper, behind the camera anaitwa Comic Cliff. Big shout out sana kwa Mama Sabrina Fashion kutokea kipande fulani hivi cha Kaluta, wanasababisha sisi tuvimbe hapa ndani, au sio bana? Yes, pendezesha geto lako, kasri lako, mjengo wako, nyumba yako, umeelewa vizuri eh? Yes, pale kuna vitu kama maduveti, unafahamu ni msimu fulani hivi wa baridi, au sio? So unaweza ukapita pale ukacheki maduveti fulani hivi ya kisasa, mito fulani hivi amazing. Wako pia na Crocs. Kuna watu wengine hawapendi kukanyaga miguu yao chini, so ukiingia ndani unavaa Crocs zako za ndani, alafu kila kitu kinakuwa poa sana, au sio? Wanapatikana Kaluta. Hii inaizungumzia Luxury Mwanza bwana. See you next time. Big shout out kwa Comic Cliff. We out.